Okay, mtazamaji wa Mandai TV, mimi naitwa Sigfrid Sebastian Kiawike, mtu ambaye nakukutanisha huku na mtaani na mastaa ambao wanafanya vizuri. Na leo niko na Jane Ebeneza Misso, na mimi ni mmoja wa watu ambao nimemsikia muda mrefu, takriban miaka 10 toka ngoma ya Omoyo imetoka, lakini mwisho wa siku tumekutana tena leo baada ya kutoa remix na Harmonize. Kikubwa tumekuja hapa kuzungumza tu kwa kina ni kwa namna gani ambavyo alipokea Omoyo Remix na ilikuwaje kwenye maandalizi na pengine imechukua kiasi gani ama kwake imekuwa kama ni moyo kiasi gani kuja mjini zaidi, kwa sababu tuliona katika miaka 10 kama alikuwa kimya. Kwanza mtumishi, pole na kazi za muda mrefu, kwa sababu mimi kumsikia Jane ni kama miaka 10 nilikuwa mdogo sana.
Asante, nashukuru. Kweli, hata mimi nilikuwaga mdogo vile vile. Na mimi nimekuwa kweli.
Kwanza tumetoa Omoyo Remix na Harmonize. Tumepata changamoto kiasi gani mpaka kukutana kwanza na Harmonize? Simu ya kwanza kupiga kwa Harmonize ilikupa ujasiri kiasi gani kukutana naye pia?
Ukweli sikuwa na changamoto yoyote isipokuwa tu nilipokea ile simu, nilipigiwa tu simu na mimi nilipokea vizuri, tukaongea mambo mawili matatu ya kuwekana sawa, nikamuelewa kwamba anataka tufanye kazi. Basi mwisho wa siku ulipofika, tukawa tumepanga kuonana, tulivyoonana akanieleza mawazo yake. Alivyonieleza mawazo yake, nikamuelewa. Nikamuelewa kwa sababu sisi kazi yetu hii ni kazi ya kuzungumza na mioyo ya watu. Kila siku tunaongea na mioyo ya watu kupitia sanaa yetu na kupitia vipaji vyetu. Kwa hiyo nikamuelewa yeye ni msanii, mimi ni msanii. Tukaunganisha vipawa vyetu, kitu kikatokea.
Okay, wanasema kwamba muziki wa Injili ni muziki ambao umebase kwenye misingi ile ya asili ambayo nyinyi mmeifanya toka nikisema hapo kwa miaka 10, lakini baada ya Omoyo Remix watu wengi wakawa wanajaji kwenye mitandao ya kijamii wakisema sasa dada Jane anatupeleka wapi? Kwanza ilichukua kiasi gani kukuingia ya maneno kwamba wengine wakihisi kwamba labda aidha uhuni unaendelea kufanyika kwa baadhi ya watumishi, kwa mfano nyinyi waimbaji wakubwa ambao mmeimba muda mrefu?
Kwanza mimi nataka niondoe hizo zana potofu. Ni kutokuwa na ufahamu tu. Ni kutokuwa na ufahamu kabisa, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa anazunguka kwa wenye dhambi. Biblia inasema yeye amekuja kwa wenye dhambi. Hakuna sehemu inayosema eti Yesu yeye alikuja kwa watu watakatifu. Na hata kuna sehemu zingine Yesu alikuwa akikutana na Mafarisayo, wanaanza kuwa wanamsema, anamwambia jamani, sikilizeni. Mimi nimekuja kwao walio wagonjwa ili wapate tiba. Lakini kwa sababu nyinyi mnajifanya ni wazima, basi dhambi zenu zinakaa. Mimi nimekuja kushughulika na watu ambao wanahitaji msaada. Lakini kwa sababu nyinyi hamhitaji msaada wangu, sawa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba mimi niko kibiblia na huo ndio wito wangu. Mungu ameniita hivyo. Kazi yangu ni ya kuzunguka na kuwaendea wenye dhambi. Hiyo ndio kazi nilionayo. Mimi sijaitwa kwa ajili ya watakatifu. Sijaitwa kwa ajili, mimi nimeitwa kwa ajili ya wenye dhambi, niwalete nuruni. Labda watu niwaeleze wao ambao wameitwa kwa ajili ya watakatifu washughulike na wale watakatifu. Mimi kazi yangu ni kushughulika na wenye dhambi, wale walioko gizani, vijana kama hao walio gizani huko, kuwaleta kwenye nuru. Hiyo ndio kazi nilionayo na ninasikia raha sana kuifanya hiyo kazi. Yaani nasikia raha mno sana.
Okay, tumetoa video tarehe 12 kwa Harmonize. Kuna mikataba yoyote ambayo aidha ukuwa na hatimiliki na hii nyimbo, pengine Harmonize ameifanya kwako, pengine na kuinua wewe pengine kiuchumi zaidi?
Rudia swali lako.
Mikataba yoyote, kwa sababu hii nyimbo wewe umeimba muda mrefu, lakini Harmonize amekuomba mfanye naye remix. Je, wewe unanufaika vipi na yeye pia ananufaika vipi kwa hii collab ambayo amefanya?
Hapana, yeye ametoa, kwanza amekuja kunienzi. Alinibariki sana Harmonize. Harmonize amenibariki sana. Yaani mpaka nikajisikia nikasema, ah, jamani, kumbe na mimi kuna watu wananifuatilia, wananithamini. Yaani amenifanya nijisikie kwamba kumbe na mimi nathaminiwa. Nilikuwa sijui kama na mimi ni mtu wa thamani. Harmonize ameifanya thamani yangu imeongezeka, inaonekana imekuwa ni kubwa sana. Kwanza kile kitendo cha wapo wanamuziki wengi wengi, kwa nini anifuate mimi? Akasema, je, mimi nimekufuata wewe kwa sababu nyimbo yako, kwanza mimi ni shabiki yako, nyimbo yako tumekuwa tukiwa wadogo tunaisikia. Ni nyimbo ambayo bado imeng'ang'ana hapo hapo. Nyimbo ambayo ina nguvu sana. Ikipigwa leo ni kama kwamba ndio imetoka studio. Ni nyimbo ambayo imekaa zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 15. Sio kitu cha kawaida. Na mimi nimeona angalau nisikuenzi ukiwa umekufa. Nimeona nikuenzi ukiwa hai. Maana sisi wa Tanzania, Waswahili tuna tabia kumwenzi mtu akisha kufa. Ndio unaanza sasa, oh, jamani mtu alikuwa mzuri sana, alikuwa na sauti ya bezi. Yaani bezi lake mimi lilikuwa linanikonga kweli moyo.
Yaani alikuwa na bezi fulani hivi. Sasa mimi nimeona ni kuenzi ukiwa hai. Hicho kitu kimenibariki sana.
Okay, moja ya clip ambayo huwa nikipita sana kwenye mitandao ya kijamii huwa anacheka pengine anatabasamu ni pale ambako Harmonize aliinama ukawa unamuombea.
Ndio.
Ni mudi gani kiasi gani ambapo ulikuwa unamuombea na yeye alikuwa anajifeel vipi na kitu gani ambacho nakumbuka kilikuwa tofauti kati ile tukio linaendelea kwa wewe ulikuwa unamfanyia Harmonize kwenye mudi?
Mimi nilifanya kwa sehemu yangu. Mengine hayo Mungu ndo anajua alishughulika na nini. Mimi nimeambiwa, Biblia imesema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Biblia imesema hivyo, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Sio mkawafanya watakatifu kuwa wanafunzi. Hao watakatifu wakae huko na utakatifu wao. Yesu anasema mkawafanye wanafunzi wa mataifa kuwa wanafunzi. Yaani wale watu wa gizani tuwafanye kuwa wafuasi wa Yesu, tuwafanye kumfurahia Mungu, tuwafanye kufurahia upendo wa Mungu, tuwafanye kumuona Mungu ni mzuri. Hicho ndio nilichoagizwa mimi na hiyo ndio kazi niliyoagizwa mimi kuifanya.
Okay, sasa dada Jeni, tulikuwa muda kitambo kidogo, lakini Harmonize anatuleta mjini kwa maana kwamba kazi iendelee, kwa sababu tayari performance ama group kubwa la watu liko nyuma yetu linatuamini.
Ndio.
Unawaahidi nini sasa mashabiki zako ambao walikuwa na misi, kwa sababu hizo ukipiga hiyo nyimbo kwenye sherehe watu wanaenjoy, wana nini, wanapenda. Sasa mashabiki zako wategemee kitu gani baada ya kurudi na Omoyo Remix?
Naomba niwaahidi mashabiki zangu wote kwa moyo wa upendo kabisa na unyenyekevu. Mimi ndiyo Jane Misso, mama Umoyo, mama la mama. Nimerudi. Mungu amependa nirudi kupitia mtumishi wake Harmonize. Nyinyi mnaweza mkashangaa mkasema, yani Harmonize unamwita mtumishi? Unafikiri Mungu anashindwa? Mungu hashindwi eti. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu hashindwi na jambo lolote. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka na hazuiliwi na mtu yeyote.
Haya, sawa. Kwa hiki ambacho umetuambia, je, kama wasanii wengine ambao watatokea kama hapa ambapo Harmonize ametokea, anataka naye labda afanye Omoyo Remix, nini akifate kwa dada Jeni na kikifanyika tu iwe mambo yakawa safi zaidi?
Nikimwelewa hakuna shida. Ni kumwelewa tu, ni kumwelewa kwa sababu Biblia imesema tukusanyike ilivyo vyema. Isivyo vyema hapana, lakini ilivyo vyema tunafanya kazi, tunafanya kazi. Si ni vipaji, vipaji ni vya Mungu. Wao wamepewa vipaji na Mungu. Mungu ndiye amewapa vipaji. Hakuna mtu ambaye amempa mtu kipaji. Vipaji vyote hivi tunavyoviona ni vya Mungu, Mungu ndiye amewapa watu vipaji. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na je, sasa hivi kitu gani ambacho unakipata kutoka kwa watumishi wenzako na wazungumza waimbaji wenzako na kuchukuliaje pengine tofauti na ile mwanzo na sasa hivi kwa baadhi ya watu nawe?
Mimi naona sawa tu, kila mtu amefurahi, watu wengi wametiwa moyo. Naona sawa tu. Hata wale wanao doubt ni kawaida tu, ni kawaida sana. Kwa sababu kwanza tunatofautiana ufahamu. Mimi ninavyowaza sio kama mtu mwingine anavyowaza. Tunatofautiana mno ufahamu. Hata wewe mwenyewe hapo kwenye hiyo kazi yako. Kwani watu wote wanakukubali wewe?
Hapa.
Basi kawaida sana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Anayekubali mbele ya safari wataelewa tu, hakuna shida.
Okay, nilikuwa na dada Jane Misso. Mimi napenda kumuita hivyo kwa sababu enzi mimi nasoma au enzi nikiwa mdogo nilikuwa ni mmoja wa watu ambao wanamshabikia sana na ngoma ya Omoyo nilikuwa naikubali sana. Lakini hapa nimepiga naye story kwa kina, lakini najua kupitia hapa Mandai TV utakuwa umefarijika ama umemsikia kwa kina ni kwa namna gani ambavyo alikutana na Harmonize na changamoto ambazo yeye alikutana nazo, pengine nyimbo hii imemuingizia nini, na pengine nataka tusikie tu the way ambavyo yeye anaimba kwenye toni yake, tujue kwamba ni yeye jamani aliyomo hizo sauti anazosema. Nataka uzipige zile sauti zako kwanza ulizokuwa unaimba sasa mle ndani, tuzisikie kidogo.
Zile za kwenye remix ama original.
Remix.
Mimi nimepiga chorus tu.
Piga kura.
Omoyo, omoyo, omoyo kone nene na seba.
Okay, hatuna cha ziada kutokea hapa mpaka wakati mwingine kupitia Mandai TV. Naitwa Kiawike JR, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kunako majaliwa tutakutana hapa na kujua ni kwa namna gani ambavyo dada yetu sasa anarudi mjini zaidi.